Ni tarehe 25 mwaka 2019 asubuhi ya leo siku ya Ijumaa, tunakutana tena katika MCL magazetini ili tuweze kupata habari kubwa zilizopewa uzito katika magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited, nikiwa namaanisha gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Jina langu ni Aurea Sintoe na nipo tayari kabisa kukupatia dondoo za magazeti hayo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa uzito inasema mtihani mzito, hukumu umri wa mtoto kuolewa. Habari nyingine ni kuhusiana na hamahama ya halmashauri, vurugu tupu. Mapalala afa akipigania ardhi yake, serikali MCL KPMG kuwaweka mweza moja washindi wa top 100. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Harmonize ambaye amelazimika kuuza nyumba zake ili kumalizana na WCB. Katika gazeti la Thecitizen habari kubwa ni kuhusiana na washiriki wa shindano la Top 100 waomba serikali iratibu riba za mikopo. Hukumu ndoa za utotoni yapokelewa kwa hisia tofauti, wapo wanaopinga na wapo wanaosapoti. Hawa ni baadhi ya wadau ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hukumu hiyo. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na utata waibuka kuhusu ujio wa ndege mpya ya ATCL. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na wakandarasi kutoka kampuni mbili tofauti waliokuwa wakitekeleza miradi mikubwa katika jiji la Dar es Salaam wakamatwa kwa amri ya mkuu wa mkoa. Tuhitimishe dondoo za magazeti asubuhi ya leo kwa kupata yale yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti ambapo habari kubwa inasema nyota tishio kwa Sonso Yondan, Mkude Chama kupigwa panga, Mo ashusha surprise mpya. Lakini pia habari nyingine inasema Magori afichua kichapo Afrika. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, kwa dondo hizo kutoka gazeti la Mwanaspoti tunakuwa tumefikia tamati ya MCL magazetini kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzisoma kwa ndani habari hizi zitafute katika magazeti hayo kwa kupata nakala. Na kama kawaida leo katika gazeti la Mwananchi kuna jarida la afya ambalo linakujuza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Ulikuwa nami Aurea Simtoe, hadi wakati mwingine, asubuhi njema.